Jambo jambo yenu wana na binti za Mungu. Ni matumaini nyote ni wazima wa afya, nasi pia ni wazima wa afya. Leo niko zangu hapa, nimetulia, navuta upepo wa nje, alafu nikakumbuka jambo la kukumbusha watoto wa Mungu. Unajua tuko kwenye jitihada sana za safari hii ya kwenda mbinguni, na tunajitahidi kadiri na tuwezavyo ili mradi tusije tukabaki. Sasa katika hayo ndiyo nimeona nikumbushe jambo fulani, wana na binti za Mungu. Unajua safari ya mbinguni kuna kundi tatu ambazo Yesu anaziongelea kwenye kitabu cha Mathayo. Kundi la kwanza, au yani niko namaanisha wale ambao Yesu atawakataa. Kuna kundi la kwanza, kuna kundi la pili mpaka kundi la tatu. Huenda ni mengi zaidi ya hayo, wasomi wa Biblia wanajua hivyo. Wale walioenda zaidi sana kwenye vyuo vya Biblia. Lakini sisi ambao kwa neema ya Mungu tumepenya penya tu, hatukufika huko, huenda tumepungukiwa sana kuliko wao. Na naamini iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndugu zangu, kwa sababu ni jambo la kimungu, hata kama mazingira yako hivi, tunapunga upepo, tunakumbushana tu ili mradi neno la Mungu. Wacha tuombe hata dakika mbili, tumshukuru Mungu na tumwalike. Asante Kristo mwana wa tosha wenea, neema yako iko pamoja nasi. Nena nasi, fafanua, ongea, karipia, kemea, onya. Nina imani utafanya hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu akubariki sana, na sifa kwa Bwana Yesu Kristo aliye Mungu wa pekee. Amena. Bwana atukuzwe. Ya ndugu yangu, katika yale makundi matatu, ukisoma Mathayo ile sura yake ya 7 mstari ule wa 21 mpaka 23, kuna kundi pale ambalo Yesu atalikana. Yesu atalikana, ataliambia dhahiri waziwazi kwamba sikuwajua ninyi, siwajui ninyi, yani sijuwajui kabisa. Kwa sababu gani? Hawakufanya mapenzi ya Baba. Si kila semaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbingu. Huenda aya hiyo ni maarufu, ni aya za kukariri. Umekariri hiyo maneno kwenye kichwa chako. Na wale ni kwa sababu waliponya magonjwa, wakatoa unabii, wakawa wachungaji, wakafanya huduma, wakafanya vyovyote vya Mungu bila kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani walikuwa wanafanya na madhambi wanayo. Kwa hiyo hao watu dhahiri waziwazi Yesu atawaambia nilikuwa siwajui ninyi. Hilo ni kundi la kwanza, liko Mathayo 7. Kundi lingine ambalo ni la pili kwenye Mathayo sura ile ya 25, lakini nitaliweka la tatu maana ndio nataka kuliongelea. Na kuna kundi la tatu ambalo ninataka liwe la pili, Mathayo 26. Ni kundi ambalo Yesu anasema wanawali 10. Kulikuwa na wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Wale wapumbavu wenye busara kwanza waliweka taa zao, wakachukua na mafuta yao ya akiba. Na wale wapumbavu walikuwa na taa zao, hawakuchukua mafuta. Bwana atukuzwe sana. Na ilipofika usiku wa manane, kama namsikia migurumo ya magari, ndio hivyo tena. Ilipofika usiku wa manane, ghafla wakasikia mfinyo, kelele na nderemo. Bwana harusi yuaja. Na wale walikuwa wanawali. Najua Biblia inaposema wanawali sio wasichana. Wanawali sio wanawake. Wanawali ni watu waliochumbiwa wanasubiri kuolewa. Ndio maana unasikia bwana harusi, mwanamwali, bwana harusi. Kwa hiyo wanawali wale wamesikia ghafla bwana harusi anakuja. Na waliposikia wakataka kuwasha taa, hakuna mafuta. Kwa haraka haraka mafuta yale ni nini na taa ni nini? Biblia inasema neno lako ni taa miguuni pangu, mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo kilichokuwa wanaunganisha ni neno la Mungu. Kuna wanawali 10 walikuwa na neno la Mungu. Kwa hiyo ni watu 10 au makanisa 10 au aina 10 za watu ambao wana neno la Mungu. Sasa katika watu watano hawana mafuta, hilo neno halina mafuta. Na wengine watano neno hilo la Mungu lina mafuta ndani yake. Sasa mafuta ni nini?
Samueli anapomwagia Daudi mafuta, yale mafuta yalipofika kwenye utozo wa kichwa cha Samueli, hata kwa Sauli ilikuwa hivyo hivyo, Roho wa Bwana akawashukia kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Agano la Kale makuhani au manabii walikuwa wakiingia wakifanya hatua za kubariki, walikuwa wanatumia mafuta, maana kile kilikuwa kielelezo cha Roho Mtakatifu hivi sasa, ambao mitume manabii maana sisi ni watoto wa agano la Ibrahimu kwa Yesu Kristo, sisi ni wana wa manabii. Kwa hiyo sasa kwa kuwekeana zile huduma hatutumii mafuta, ni mikono. Unasikia Timotheo anaambiwa kwamba usikose kuchochea karama ile uliyopokea kwa neno la unabii. Karama alipokea kwa neno la unabii, sio kwa manabii, ila kwa neno la unabii, kwa kuwekewa mikono na wazee. Kwa hiyo wazee ndo waliweka mikono, akapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na sio tu huyo, hata mitume wanaenda kule, watu wa mataifa walipopokea ujumbe wa Bwana na wakabatizwa, mitume wakaenda, Petro na Yohana, wakawawekea mikono na wakapokea Roho Mtakatifu. Ndipo Simoni mchawi anatokelezea hapo. Sasa nilitaka nikuonyeshe maana ya mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengine wako watano au makanisa matano au aina tano za Wakristo ambao wana neno sana pasipokuwa mafunuo ya Roho Mtakatifu, hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hao ambao hawana Roho Mtakatifu, if you don't have it, you don't get it. Kama una Roho Mtakatifu, Zairi atakwambia sikujui. Maana walitoka ndo wanaenda kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu, wakaja too late, wakafika imekwisha. Kwa hiyo hiyo ni kundi lingine la watu ambao wana neno hawana Roho Mtakatifu, ndiposa hawawezi wakafanya ya Mungu, kwa sababu waendao katika Roho ndio watoto wa Mungu. Kwa hiyo wao hawana Roho, hawawezi wakawa watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa hawa sio wana wa Mungu dhahiri, dhahiri, dhahiri. Ndio maana Kristo hatawakataa. Kisa nini? Walimpokea Yesu wakashika neno, lakini hawakuzingatia Roho Mtakatifu, ambao huyo Roho ndio wafanya watu kwa nguvu ya Roho, wafanya watu kuwa watoto wa Mungu. Sasa hilo ni kundi lingine. Lakini kundi la tatu ambalo ni la pili kwenye Mathayo 25 ni kundi ambalo ni la watu ambao pia Yesu atawakataa. Sasa hawa watu nitasoma hiyo Mathayo baadaye, lakini nataka nisome kwanza kitabu cha Yakobo. Tukiangalia kitabu cha Yakobo sura ile ni ya kwanza, Yakobo mtume wa Yesu, sura ya kwanza, nitaanza aya hii ni ya 26 na 27. Biblia inasema hivi, hii ni Biblia ya Kiswahili cha Neno. Biblia inasema hivi, na nukuu na kusoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Inasema, kama mtu akidhani ya kuwa anayo dini, lakini hazuii ulimi wake kwa hatamu, hujidanganya moyoni mwake, wala dini yake mtu huyo haifai kitu. 27. Dini iliyo safi, isiyo na uchafu, inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao, na kujilinda usitiwe madoa na dunia. Hiyo ndiyo dini, ndiyo njia iliyo safi. Kwa hiyo njia iliyo safi ya kumpendeza Mungu, unajua Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Sasa usafi wa hiyo njia, kuonekana wewe uko safi kwenye hiyo njia, ni kuwasaidia yatima, wajane, yani watu wenye dhiki, watu wanaokosa, wasiojiweza, kuwasaidia katika dhiki yao, katika shida zao, na kujilinda na dunia pasipokuwa na dhambi. Kujilinda isikutie madoa madoa, isikutie hii manasa nasa, kujilinda. Na unajua wewe ni mtakatifu, najua hilo. Wewe unatizama, wewe ni mtakatifu Mkristo, wewe ni mtakatifu na unajiita mtakatifu, hata kama unavaa vimini unajiona mtakatifu, sawa, siko huko. Lakini katika huo utakatifu, je, unawajali mayatima? Unawajali wasiojiweza? Unawajali wajane? Unawajali wenye dhiki? Unawatazama wenye dhiki? Kwa hiyo kama haufanyi hicho, njia hiyo ulionayo ya kwenda mbinguni sio safi mbele za Mungu Baba yetu. Yakobo anatukanya, anatuambia hiyo dini ya namna hiyo sio safi kabisa. Amena, hiyo dini sio safi. Sasa tukisoma kitabu cha Mathayo uone Mathayo ni ile sura ya 25 ambayo nimesema hapo kuna kundi lingine. Kumbuka kundi la kwanza ni lile ambalo linamtaja Yesu, linafanya huduma ya Yesu pasipokuwa kwenye misingi ya imani, pasipo kutenda mema, pasipo kuishi atakavyo Mungu, hayafanyi mapenzi ya Mungu. Kundi la pili ni lile ambalo lina neno la Mungu, alina Roho Mtakatifu. Kundi la tatu ni hili hapa la Mathayo 25. Bwana asifiwe sana. Sasa nitasoma aya yake ya 31, naanzia hapo. Inasema hivi: Mwana wa Adamu atakapo kuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu wake. 32, mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi. 33, ataweka kondoo upande wake wa kuume na mbuzi upande wake wa kushoto. Kondoo na mbuzi. Sasa wakina mbuzi ni wanani? Wakina kondoo ni wanani? Ngoja nitambukie kwa haraka haraka. Sasa hapa anaonyesha watu ambao alikuwa na njaa, alikuwa uchi, alikuwa mfungwa gerezani, alikuwa kwenye ziki hizo, lakini hao watu hawakufanya tendo lolote. Bwana atuhurumie sana na atusaidie sana. Hao watu hawakujali chochote. Yesu alipokuwa anafungwa gerezani, mpaka sasa Yesu yuko gerezani, lakini hao watu, mimi na wewe si watakatifu, hatuna chochote tunakifanya kwa Yesu kipindi yupo gerezani. Mtaani kwako Yesu yupo pale, ana njaa, ana njaa pale, lakini hatufanyi chochote. Mtaani pako Yesu yuko uchi pale, anakosa nguo, hana kiatu. Yesu ana ziki, lakini hatufanyi chochote. Mtaani kwangu wapo hapa, Yesu yuko hapa, lakini sifanyi chochote, simtizami katika hiyo ziki. Sasa nikiwa siko nafanya hivyo au wewe haufanyi hivyo, 44 nimetambukia kwa muda. 44 inasema hivi: ndipo wao pia, hawa ni wale ambao wako mkono wa kushoto, ndipo wao pia. Ndugu yangu, huenda ni kwa haraka usiweze kuelewa. Unaona tuko mashambani hapa. Nataka ujisomee mwenyewe, ni Mathayo 25 uanze 31 uone kikisa vizuri. Mimi nachukua muda. Naona itanichukua muda na naenda kwa haraka haraka. 44, ndipo wao pia watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu, au ukiwa mgeni au uchi, au ukiwa mgonjwa na kifungoni, hatukukuhudumia? Unaona hili swali anaulizwa Yesu, maana hao wameenda mkono wa kushoto, hao ndo wakina mbuzi hawa, mimbuzi mbuzi hii inamuuliza Yesu, me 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 me. Inamuuliza Mungu, inamuuliza Yesu, sasa ni lini hiyo mambo ilitendeka mitaani kwetu? Ni lini hiyo mambo ilitendeka tunapoishi? Ni lini wewe ulikuja? Ni lini sasa? Ilikuwaje? Hatukukuona sisi. Kwa hiyo ni kama unaongea mambo hatujui. Hauwezi ukamwambia Mungu anadanganya, eh? Lakini hiyo fursa ingekuwepo ndo wakati wa kumwambia Yesu unatudanganya bwana, eh? Unatuzingizia, maana haukuwepo. Lakini Yesu anawajibu hivi 45, naye atawajibu, amin nawaambia, kwa jinsi ambavyo hamkuwatendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, hamkunitendea mimi. Kumbe wale watu ambao tunawaona wanazunguka wakiwa na tabu, wajane mtaani kwako, wasiojiweza mtaani kwako, hao mayatima mtaani kwako, ni ndugu zake Yesu. Ni ndugu zake Yesu. Amena. Ni ndugu zake Yesu hawa watu.
46. Ndipo hawa watakapoingia kwenye adhabu ya milele, lakini wenye haki wataingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki ndio wale ambao waliwasaidia. Sasa ndugu zangu, wewe mtaani kwako, wewe una sadaka yako mfukoni, unapitisha mitaani, unaona homeless, wale walalahoi wana kibao wanaandika njaa, nina njaa, nisaidie chochote. Lakini wewe unakaa unasema, unajua hawa watu wameharibu credit yao, social security yao. Kwa wale wanaoishi Marekani mnaelewa ninachokisema. Hawa watu sijui bla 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 hivi na hivi, mengi unaongea. Unapitisha hiyo sadaka, unaenda kuweka kwenye chombo cha sadaka kana kwamba unamtolea Mungu usiyemuona. Na wakati mitaani pako pale umemwacha Yesu anapigwa na jua na njaa, haukumlisha. Hiyo sadaka unamtolea Mungu usiyemuona, unashindwa kumsaidia mtu uliyemuona. Alafu unasema wewe unaenda mbinguni. Yesu anasema hao watu dhahiri atawaambia nilikuwa na njaa, sikupata chakula kwako, na naandika nisaidie chochote. Kuna watu wengine wanatia huruma, ama hungry anything, anything, chochote, nina njaa, chochote niweke tumboni. Unampita na hiyo sadaka ya Mungu, unaenda kutoa. Sijasema usitoe, lakini si ungeigawa hata mara mbili, mwachie hata dala ngapi tu, hata dala moja ale. Akinunua sijui pombe, sigara, inakuhusu nini? Hiyo inakuhusu nini? Kweli ni vibaya kama unaona ananunua sigara, maana utakuwa umemsaidia kuvuta sigara, hiyo ni mbaya. Lakini ndo hivyo, ana njaa sasa. Basi hata fika nyuma, fanya kama Msamaria mwema, kata shauri yako, kata masaa yako, nakwambia, yani ninamaanisha kata safari yako. Hata kama wewe ndio msimamizi wa ibada siku hiyo, hata kama wewe ni mhubiri, ni heri kutenda mema siku ya Sabato kuliko kutenda mabaya. Ni heri kuokoa roho kuliko kuiua roho. Amena. Kwa hiyo ni bora siku hiyo ukose kuhubiri alikwamba ulizunguka kumtafutia chakula, kumletea ale. Kama umeona hiyo pesa atainunua sigara, atainunua pombe. Maadamu pita kwenye store fulani, nunua chakula, mletee ale, ana njaa. Umempita na baridi, lakini uko online kuswap, unanunua nguo, na wakati una manguo sasa kwa madada umejaza manguo makaka, umejaza masuti ya dala 100 ngapi, lakini kumnunulia huyo koti kipindi cha baridi, umempita huyo mtu. Na sadaka ya Mungu unayo, cha kumi ya Mungu unayo. Sijasema utoe cha kumi kwake, lakini hata roho ongea na roho yako. Kwa hiyo roho udhibitisha hayo mambo. Unapitaje mtu huyo na unasubiri kwenda mbinguni? Wewe uko kwenye wale watakao kataliwa, umejiingiza kwenye mbuzi. Kwa hiyo hata ukitenda mema atakunasa hapo. Kumbuka siku moja ulinipita gas station, nina njaa, haukunipa. Utasema dhahiri, Bwana lini? Hata kukumbusha huyo mtu. Ulipokosa kumtendea huyu rafiki yangu, hakunitendea mimi. Bwana tusaidie sana. Wewe mchungaji unawapita watu, una watu wasiojiweza wamejaa mtaani kwako. Zamani kanisa watu walikuwa wakisikia njaa wanakimbilia kanisa. Daudi alienda kwa Abiathari kuhani akampa mikate ya maonyesho ambayo ilikuwa napaswa kuliwa makuhani wanakula. Alipoona njaa alijua pa kukimbilia ni kanisani, pa kukimbilia ni hekaluni, pa kukimbilia ni kwa makuhani. Na ninyi ndio makuhani, tumefanywa makuhani sisi. Kwa hiyo wale watu wenye dhiki, wenye njaa, pa kukimbilia ni kwetu sisi. Tuonyeshe upendo wa Mungu kwao. Unaona? Kwa hiyo nimezunguka kokote, ninataka kuleta hiki. Na hata wewe ulioko Afrika, kila wakati wewe unatumiwa pesa na ndugu zako, unatumiwa pesa na ndugu zako, unatumiwa pesa na ndugu zako. Na wengine sio mpaka utumiwe pesa, wako nchi zingine. Una maisha angalau kidogo, angalau kidogo wewe chakula kwako akiishi nyumbani. Haufi njaa, unakula hata mlo mmoja. Lakini kuna mtoto mtaani wa pili, yeye anakosa chakula. Kwa nini msigawane hata kidogo kidogo ili msife njaa? Wengine wanajifanya wanasaidia watu Afrika, lakini kwa maonyesho, kwa kutaka viewers. YouTube, unapelekaje kamera yako, mzinga wa kamera, sijui kamera, unashika mapicha, unashika marekodi unapokuwa unamsaidia maskini. Malengo nini sasa? Unatangaza nini? Unaonyesha nini? Sadaka gani hiyo? Dhahiri Yesu atakwambia ulifanya yote, uliacha dhambi, ulikuwa usimzinzi, ulikuwa yani hayo yote ulikuwa safi kabisa.
Lakini dini yako si safi, njia yako ya mbingu si safi, maana hawajali wasiojiweza katika ziki yao. Tunao wengi ambao hawajiwezi mitaani kwetu, wa homeless wako wengi, wamejahana chungu tele, hawajiwezi, hatuwajali katika dhiki yao. Maadamu tena tukiwaona tunawasimanga kwenye ziki yao, na mbingu tunasubiri ya nani hiyo? Hiyo mbingu ya nani hiyo? Mwenye mbingu kashasema atawabagua wakina sisi tusiosaidia wasiojiweza, ni mimbuzi tu. Me, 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 me. Siku hiyo mbele za Bwana hata tufukuza. Amena. Kwa hiyo ndugu, jitahidi hivi vikundi vitatu, usiwe mmojawapo wa kukataliwa. Usifanye huduma ya Mungu ukiwaza kwamba una huduma alafu unatenda midhambi ukifikiria utakubalika. Usizani kwamba umejaza neno la Mungu, una huduma nini nini unafanya pasipo Roho Mtakatifu kwamba utakubalika siku hiyo. Hapana. Usizani kwamba unafanya yoyote na Roho Mtakatifu lakini hawasaidii watu wenye shida katika shida yao, katika ziki yao, kwamba dini yako ni safi, kwamba utakubalika siku hiyo. Hapana. Tunawasumbua sana wasiojiweza. Kwa nini uwapite? Wewe ni Mkristo, una sadaka ya Mungu, una chakula. Kanisa ni mahali pa wenye shida kukimbilia. Yakobo anauliza, ikiwa mtu wa kwenu ana mahitaji ya mwili, ana njaa, anakosa mavazi, alafu mnyie mnamuombea na kusema enenda ukakote moto na kushiba. Je, hiyo inafaa? Itamsaidia huyo mtu? Hiyo imani iko kwenye matendo? Mimi nina njaa au wewe una njaa, afu mimi nakwambia tu kwa jina la Yesu nakuombea, nenda ukapate chakula. Amena, nenda na nina chakula. Hicho kitu kikoje sasa? Nyie Wakristo, nyie Wakristo, nyie naongea na nyie, mkoje sasa nyie? Kwa nini nawapita hawa homeless tena siku ya ibada Sunday, Saturday? Wewe si msabato wewe. Wewe Saturday wewe unawapita hao. Na wewe si Mkristo wewe. Wewe. Wewe si Mpentekoste wewe. Unawapita watu Sunday, siku ya Jumapili unawapita. Alafu unaenda kanisani kumuona Mungu usiyemuona, unataka Mungu. Na wengine wewe wa maombi wewe, Wewe Saturday si unawapita? Na huko unaenda kuimba ochwe tata. Sasa huyo Mungu usiyemuona unamhitaji, umemwacha pale mtaani ana njaa. Umemwacha pale mtaani pale kwenye njia ya kona pale. Ana njaa pale kwenye red light pale pale. Kwenye ma light pale, traffic light. Ana njaa, ana kibao pale anaandika anahitaji chochote. Wengine wanakaa pale wanasema mtoto anaumwa, nisaidie mtoto anaumwa. Yaani ameshindwa mpaka akaona kuna watu wa Mungu katika mji huu. Kuna watu wa Mungu katika sehemu hii. Nikifika na kibao kuna angalau hata wawili watatu watapita. Nao wawili watatu Bwana kakukupitisha pale, maana anajua kuna mtu rafiki yake ana shida. Ndio maana hiyo njia uliipitia, au ndio maana huyo mtu alikuja hapo, au ndio maana anakujaga hapo, maana hiyo ni njia ya mtu wa Mungu. Yaani Mungu amemsukuma na anamsukuma njoo hapa, maana hapa kuna mtu wangu, maadamu atakuona atanisaidia, wewe ni rafiki yangu. Kuna mtu wangu atakusaidia wewe, maana ni rafiki yangu. Yesu amemleta hapo. Lakini kila siku unapita na moyo wa kuhukumu. Unapita, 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 na huku unasubiri mbingu. Mungu anajua. Ndio maana anatuletea hao watu. Anajua sisi tutayatimiza mapenzi yake. Mapenzi yake yatatimia duniani kama mbinguni, maana anajua. Ngoja tusome hiki kitabu cha Zaburi 146 na aya yake ya 9 inasema, Bwana huwalinda wageni na kuwategemeza yatima na wajane, lakini hupinga njia za waovu. Bwana anawalinda mayatima na kuwategemeza wasiojiweza, yani wajane, lakini anapinga njia za waovu. Sasa Bwana anawalindaje hawa watu? Bwana anawasaidiaje hawa watu? Anawasaidia kupitia wewe uliye mtu wa Mungu, wewe mtoto wake. Kwa hiyo Bwana anapokuagiza kuwapatia, hiyo ndio namna ya kuwalinda, ya kuwasaidia, ya kuwafariji. Anaitwa Bwana wa wajane, mume wa wajane, lakini haendi kuwaoa wajane.
Ni kwa sababu katika mitaa yote ile Mungu ana watu wake ambao wanawasaidia wajane katika ziki. Wanapojisikia mume wangu ameondoka, kuna mtu, kuna familia, kuna watu wa Mungu wanawasaidia kiasi kwamba yale mahitaji ambayo ya kununua nguo, ya chakula, ya nini ambayo mume wake alikuwa akiwasaidia watoto na yeye pia wanasaidiwa na kanisa. Na hapo wanaposaidiwa na kanisa, Mungu ndo anakuwa kana kwamba badala ya mume. Yule yatima anapofiwa na wazazi, kuna kanisa, kuna watu wa Mungu wanampa yule yatima mahitaji, na anapokuwa pale Mungu, kwa sababu wale watu wamemilikiwa na Mungu, basi Mungu anakuwa baba wa huyo yatima kupitia watu wake Mungu. Sasa wewe, kuna watu wasiojiweza ambao hata kama wajafiwa lakini hawajiwezi. Sasa hawana kipato kama cha kwako, hawana kazi kama wewe, wamefukuzwa, hawawezi wakatumika, serikali imewatenga sasa. Lakini wewe ni mtu wa Mungu na Mungu ni mkarimu, huwanyeshea mvua wema na waovu. Ikinyesha mvua mtaani kwako, sio tu kwako kunakuwa kumenyesha mvua au shamba lako, hata la waovu, hata la wachawi, hata wazinzi, washirikina, wote wanapata hiyo mvua. Mungu ni mkarimu kiasi hicho. Kwa hiyo wewe unakuwaje mwana wa Mungu wa dini isiyokuwa safi? Njia yako si safi, si ya ukarimu. Bwana atusaidie sana. Wakati umempita Mungu mtaani kwako, umempita Mungu katika njia hiyo, haukumsaidia chochote, alafu unatoa misadaka ya nini sasa? Ndugu yangu, sijakukataza kutoa sadaka, lakini hiyo pia ni njia mojawapo iliyo safi ya sadaka yako. Toa sadaka kwenye chombo kanisani cha sadaka, lakini pia usikose kuitoa sadaka ya kumsaidia Yesu anayeugua mtaani kwako, Yesu anayehangaika mtaani kwako. Maana yeye ndo amesema dhahiri, nitasema mkunisaidia mimi. Nao ndugu zake Yesu ambao wanahangaika, wanaotuzunguka, tuwatolee, maana hiyo ni sadaka. Unaona? Hiyo ni kama tunafanya hazina mbinguni, na siku hiyo tutakuwa kondoo. Kwa hiyo kondoo ni wale ambao wanatenda mema, wanaowasaidia watu walio na dini iliyo safi, njia yao ni safi, au ni kondoo. Ndugu yangu, nilitaka tukumbushane tukiwa hapa mashambani, tukiwa hapa maporini, tukiwa hapa nje ya nyumba, tukiwa hapa, nilitaka tukumbushane ili jambo kama Wakristo waenda mbinguni. Hii jambo wewe unailionaje na ulilifikiriaje, au ndo ulikuwa hujawahi kuliwaza? Wewe si mtakatifu, lakini umepungukiwa na hili. Uza ulivyo navyo kawape maskini. Alimwambia yule tajiri, umepungukiwa na jambo moja tu, umeshika amri vizuri, lakini umepungukiwa na moja. Uza ulivyo navyo, sio umpe Yesu, maana Yesu havihitaji. Yesu sio maskini. Sio maskini. Kwa utajiri wake alifanya kuwa maskini ili kupitia maskini sisi tuwe matajiri katika neno, tuwe matajiri katika nguvu, tuwe matajiri katika imani, sio matajiri katika fedha. Na Yesu hakuhitaji hizo fedha kiasi hicho, japokuwa fedha inahitajika kwenye injili, lakini pia hauwezi ukafanya injili wakati watu wana njaa. Ndio maana walipohitaji chakula Yesu akawalisha mikate. Walikuwa wamezoofika, watafanyaje sasa? Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo uza ulivyo navyo kawape maskini, simaanishi uuze, na maanisha kile ulicho nacho, nilicho nacho, tulicho nacho sisi kama kanisa, tuwasaidie maskini. Hiyo dini itakuwa safi na tutakubalika. Jiandae sana, jichunge sana, Yesu yu waja. Usiwe mojawapo ya mbuzi, usiwe mbuzi. Jiandae, kaa vizuri na Mungu, usiwe mojawapo wa mbuzi. Mungu anakupenda na Mungu anatupenda. Tulitaka tukumbushane na Mungu awabariki. Ngoja na tuombe. Asante Mtakatifu, mwana watosha wanea, tunakushukuru kwa muda na nafasi hii kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, msikilizaji, na imani neno hili litaamsha uamsho mpya ndani yake, naye atakusaidia, tutakusaidia sote, tutakuona tutakapokuona kwenye mitaa yetu, kwa popote pale, hatutakupita tena. Ninashukuru maana umetaka kutukumbusha hili neno, na wewe ni mwema kwetu na mwaminifu. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo, ndiye Bwana mwombezi wetu. Amina. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe na tutazidi siku nyingine. Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu tuko pamoja. Amina.